Lakini kwenye ligi yetu kuna dirisha la usajili ambalo linaendelea na nimeona hapo kuna tetesi nyingi sana zimeandikwa. Sasa unajua hakuna kitu kizuri sana kama kipindi hiki cha dirisha la usajili. Yaani kipindi hiki cha dirisha la usajili huwa kinaenda kubadilisha kila kitu. Tunakimbilia, tunapigania, tunatamani sana ligi yetu iwe bora kama vile ambavyo Egyptian Premier League, ligi nambari 1 barani Afrika ilivyo, kama ligi ya pale Algeria ilivyo bora, ligi ya Tunisia, Morocco na hata Afrika ya Kusini ilivyokuwa bora na Sudani, ziwe kama ya kwetu Tanzania. Sasa unajua katika miaka ya hapo nyuma kuna ligi ilikuwa ya kawaida sana. Ilikuwa ya kawaida, ukisikia mtu anaenda kucheza kule, unajua huyu aende kucheza mpira. Bali anaenda kufuata nini? Anaenda kufuata starehe. Lakini sasa hizi hiyo ligi ni tishio sana duniani kutokana na sajili ambazo wanafanya. Hii sio ligi nyingine, ni Saudi Pro League. Au Roshn Saudi League ya pale nchini Saudi Arabia. Ligi ambayo kwa sasa inaleta tishio kubwa sana duniani kutokana na wachezaji wakubwa inaowahitaji. Kwa mfano sasa hivi pale ndani barani Ulaya, hususan kwenye ligi pendwa ya Uingereza, kuna wachezaji ambao tayari wanawataka. Na hao wachezaji ukiangalia, yaani wewe mwenyewe huwezi kutamani kwenda kuona wanacheza Saudi Arabia. Na sio ingine, kuna golikipa pale Alisson Becker wa klabu ya Liverpool, lakini kuna golikipa Ederson Mbrazili ndani ya klabu ya Manchester City. Hebu patia picha ukiwakosa wachezaji kama hao kwenye ligi ya Uingereza, inaleta ladha au haileti ladha?
Kabisa.
Lakini wenzetu kuna kitu ambacho wamethubutu. Sasa mimi nasema hivyo kwa sababu kubwa moja. Ligi yao ilikuwa ni ya kawaida, ila wenyewe waliangalia kwamba wataweza vipi kusajili, kuifanya ligi yao iweze kuwa kubwa na iweze kuvutia watu wengi zaidi duniani. Wakaenda kwenye mpango kazi. Walikuwa wanasajili wachezaji wa kawaida, sio kwamba sio bora. Kwa mfano kwenye mwaka 2018 walimsajili mchezaji mmoja anaitwa Abdelrazak Hamdallah. Huyo alikuwa anatokea ni raia wa Morocco ambaye alikuwa anacheza chezea vilabu fulani hivi vya Qatar kule Uarabuni, wakamleta pale. Mambo yani walikuwa na wachezaji wengine, yani sio kabla ya hapo, sio kwamba walikuwa hawajawahi kusajili wachezaji kutoka mataifa mengine. Walikuwepo. Abdelrazak Hamdallah ni Morocco, alikuwa anachezea Al Nassr, baadaye akaenda Al Ittihad, mpaka sasa hizi bado yuko pale. Na wachezaji wengine walikuwa wanasajili kutoka mataifa kama Jordan, Bahrain, kama hao. Yani mchezaji mkubwa sana alikuwa akimsajili anatokea katika nchi za kaskazini ya Afrika, labda amemsajili kutoka Misri, wamemsajili kutoka Algeria, Morocco, wale ndio walikuwa wanaona wachezaji wakubwa. Lakini kwa kiasi hiko hawakuweza kuboost ligi yao iweze kuwa kubwa. Wakaangalia tufanye nini ili ligi yetu iweze kuwa kubwa na iweze kuwa na ushawishi duniani. Usajili wa kwanza waliufanya Disemba 31, usajili wa Cristiano Ronaldo kutoka ndani ya klabu ya Manchester United kwenda Al Nassr. Tayari ligi yao ikaanza kukua. Kila mtu akaanza kushawishika kutamani kwenda Saudi Arabia. Baada ya hapo wakaanza kuangalia wachezaji kutoka vilabu vikubwa duniani kama vile Real Madrid, wakaenda wakamchomoa Karim Benzema akaenda pale Al Ittihad. Wakaangalia tena ndani ya klabu ya Bayern Munich kuna mchezaji gani ambaye sisi tunaweza tukamvuta. Wakaenda kule wakamchukua Sadio Mane, wakamvuta wakamweka pale. Ndani ya klabu ya Manchester City, matajiri wa pale ligi ya Uingereza, wakamchukua Riyad Mahrez ambaye ndio saizi ni top assist wa ligi hiyo, wakamvuta wakamleta pale. Ndani ya PSG, matajiri wa jiji la Ufaransa, wakamchukua Neymar wakampeleka pale. Wameangalia ligi zote kubwa bora duniani, wakawa wanaenda wanachukua, na klabu kubwa duniani wakawa wanachukua wachezaji wanaenda wanatupia pale. Saizi ni miongoni mwa ligi ambazo ni tishio sana. Na ukiangalia kwenye timu ya taifa, sio kwamba hawa watu wana mafanikio sana nchi ya Saudi Arabia. Saudi Arabia hawana mafanikio, ila mafanikio yao wenyewe sasa hivi ukienda kuangalia Saudi Arabia mafanikio yao ni yapi, watakurudisha kwenye kombe la dunia la 2022 lililofanyika nchini Qatar. Ambapo kwenye hatua ya kwanza kabisa ya makundi waliwafunga Argentina ambao ndio walikuwa mabingwa michuano hiyo goli 2-1, tena wakifanya comeback Messi akiwa uwanjani. Kwa hiyo hayo ndio mafanikio makubwa sana kwenye timu yao ya taifa. Hawana mafanikio makubwa, lakini tayari wameshawahi kuchukua Asian Cup, kombe la bara la Asia kwenye usuala wa mataifa, lakini pia hata kwenye vilabu lile kombe la AFC Champion League tayari klabu yao ya Al Hilal ilishawahi kuchukua. Lakini ukiangalia kwa kawaida kawaida, sio kwamba wana mafanikio makubwa sana ya kushtusha, hapana. Ila kwa haraka haraka ligi yao kwa sasa imekuwa ni maarufu kwa sababu inaonyeshwa mpaka katika nchi za Latin America, inaonyeshwa Marekani, inaonyeshwa Uingereza, inaonyeshwa barani Afrika, hata hapa Tanzania pia inaonyeshwa. Lakini kubwa zaidi waliangalia ni namna gani wataifanya ligi yao hiyo kubwa. Kwa nini nimesema hivyo? Nia yangu kubwa ni kwamba Simba na Yanga na vilabu vingine hapa Tanzania kwa sasa vipo katika tetesi za usajili.
Na ukiangalia magazeti ndio ambayo yanakuza nini? Ukubwa wa wachezaji. Lakini hao wachezaji sisi tukiwaangalia kwa jicho la kawaida hawana zile CV ambazo sisi tunazifahamu. Kwa mfano wakati anachukuliwa Cristiano Ronaldo kutoka ndani ya klabu ya Manchester United, hakuna mtu aliyekuwa anahitaji kujua CV ya Cristiano Ronaldo. Yaani huo ni uhalali na uhakika. Wakati anachukuliwa N'Golo Kante kutoka ndani ya klabu ya Chelsea anaenda Al Ittihad, hakuna mtu ambaye alikuwa anahitaji kujua CV ya N'Golo Kante. Wakati anachukuliwa Fabinho, wakati anachukuliwa Bob Firmino kutoka pale Liverpool, hakuna mtu aliyekuwa anahitaji kujua CV za hao wachezaji. Nia yangu ni kwamba Simba sasa hizi wanahitaji kutengeneza kikosi chao. Kwa nini wasivunje benki? Kwa nini wasivunje tuseme ile nandi yao kama ni bajeti yao ya mwaka, wasajili wachezaji ambao ni bora. Tuliona wamemsajili mchezaji kama Ayub Lakred, yes anatokea kwenye klabu kubwa. Lakini kwa nini wasienda kuangalia kwenye zile ligi kubwa? Kwa mfano kama labda pale Misri, wamchukue mchezaji labda kama hata Rela Slim ndani ya kikosi cha Al Ahly, unavunja mkataba pale. Kwa nini wasiangalie klabu kama Mamelodi, unaenda unamchukua mchezaji kama Modiba, unavunja mkataba unamleta mchezaji hapa. Hii haitohitaji sana kutumia akili nyingi. Itahitaji tu yani kumtangaza mchezaji. Jina lenyewe tu litakuwa linajiuza. Yanga pia, kwa nini wasifanye hivyo? Maana yangu ni nini? Ligi yetu haitopata shida, hivi vilabu vyetu havitopata shida kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu wachezaji wenye quality hizo wapo.
Hela tunayo.
Unaona? Ni uthubutu. Swala sio hela, ni uthubutu kitu cha kwanza.
Kwa sababu unaweza ukashangaa labda budget ya timu labda kwa msimu labda milioni 20, si ndio?
Ya club.
Huyo mchezaji anataka labda milioni kadhaa. Yaani hiyo ni budget labda kusajili wachezaji watatu au wanne.
Unajua kwa mfano Simba, Yanga wanajua wakifika robo finali wanachukua kiasi gani. Simba, Yanga wanajua wakifika robo finali kuna kiasi cha pesa ambacho wanachukua. Kwa nini wasichukue kama matamanio yetu sisi ni kufika nusu finali? Wakasema sisi mafanikio yetu ni kufika finali. Wachukue thamani ya pesa ambayo wanaenda kuishinda finali, wachukue iko kiasi cha pesa wakiingiza kwenye usajili. Yaani wakichukua tu kwamba sisi bwana, kila mchezaji atakuwa msajili. Bwana sisi ni yetu ni kufika wapi? Finali.
Sorry.
Tukifika finali, tukichukua ubingwa, hii pesa sisi tunakupa.
Ndio.
Ila kwa sasa tunakupa nusu.
Unachukua wapi hiyo pesa? Wewe unachukua wapi?
Simba na Yanga kwamba ina ndi kwamba mwa akose pesa ya finali ya ubingwa Afrika.
Kaka, haya mambo.